Imejaa furaha. Haleluya! Sijui kama na wewe unaisikia. God is good all the times. Mungu akupe furaha ya moyo isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, zaidi sana chukua moyo wako uweke wazi. Mtakatifu, nataka nikwambie kitu. Ukiwa umeokoka halafu haujui haki zako, utaishi kama mtu mwingine anayeonewa. Unalijua hilo? Ukiwa umeokoka na hauzijui haki zako, utaishi kama mtu mwingine ambaye anaonewa sana tena na Ibilisi. Lakini ukiokoka ukawa unazijua haki zako, nataka nikwambie, Bwana Yesu apewe sifa. Isipite siku, kataa isipite siku bila hujamsikia Mungu. Najua sasa hizi una struggle ndani yako, is this God? Is this not God? Lakini there's a level you reach, you'll have proof. Utakuwa una uhakika kabisa huyu aliyesema sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu aliyeongea sasa hizi sio Mungu. Na kuna vingine vikiongelewa mpaka unatabasamu. Unasema kabisa baba yangu anaongeaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye hajaanza kuongea, kwa mama mnaojua, ukimbeba kama we sio mama yake, hajaanza kuongea, hajaanza kufanya chochote, lakini kuna struggle anaonyesha kwamba sasa hizi yuko kwenye mikono ya mtu mwingine, na akitua kwenye mikono ya mama yake anajua kabisa this is my mother, na hapo unamwona kuna pumziko fulani unamuona nalo. Ndivyo ilivyo na sisi tunatakiwa tuijue sauti ya Mungu mpaka katika vipindi vigumu tukapate pumziko kwenye hiyo sauti. Najua unaweza ukawa unapitia vipindi vigumu sana, lakini ndani ya sauti ya Mungu utasikia pumziko la hali ya juu. Hata kama bado hujaanza kuelewa ni nini kesho imebeba, what does the future hold? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaabudu nikasikia pia niwakumbushe kuomba kinyume na roho za ajali. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kinyume na roho za ajali. Kuna ajali mbaya naiona ipo karibu, lakini Mungu ataiepusha kupitia sisi kwa jina la Yesu. Mungu akaiepushe kupitia sisi kwa jina la Yesu. Tunaomba wana maombi wa kanisa mkagraduate sasa hizi mfike hatua mnaomba, mkiomba hata watatu wanaona. Yaani mtumishi akitaja inakuwa ni confirmation kwamba hichi ndio kile tulichoota, hichi ndio kile tulichokiongea kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio ile bad feeling niliyokuwa nayo. Ona sasa madhabahu imesema ajali. Kwa hiyo natamani sana Mungu akawafundishe, akawaelekeze namna ya kuomba. Hilo hilo lisali moja, hata kabla hujasogea la pili, hilo limoja likawe la moto kweli, likawe na nguvu kweli, maombi yako yakawe yana vitu vya tofauti ndani yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. God is good. Leo tutasoma mamlaka juu ya mbingu, tutajifunza juu ya mamlaka juu ya mbingu, kwamba unaweza ukaziamuru mbingu, unaweza ukaliamuru anga liwe upande wako. Kuna kipindi nilipata kiu ndani yangu ya kujifunza, na wakati najifunza nikajifunza nguvu ya media. Nguvu ya media. How can the media defile you? How can the media make you powerful? Media inawezaje kukufanya watu wakakujua? Lakini media haifanyi kazi nje na anga, na habari njema za watu zinazuiliwaga kwenye anga. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba bwana nitakupigia, yani nimeshaona hii kazi wewe unaiweza, nitakupigia. Sasa katikati ya nitakupigia na kupigiwa, nani anazuia hapa katikati? Ni wakuu wa anga. Ukitoka hapo ulipokanyaga mpaka hapa nilipoweka mkono mpaka kuelekea hapa juu, ndio panaitwa mbingu ya kwanza. Watu wanajua mbingu ni mpaka tufike kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kimaandiko, Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watakatifu? Naeleweka vizuri? Watu wanajua mbingu ni mpaka kule juu, lakini kitendo cha kuiacha ardhi hapa ni mbingu. Hapa katikati, this is the first place. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna anga la pili. Anga la pili ndipo wanapokaa wakuu wa anga, ambapo Danieli alizuiliwa sio siku moja. Yaani wakuu wa Medi na Wajemi waliandaa kikosi, Bwana Yesu asifiwe, kikosi cha kumzuia malaika Gabriel, maana waliona kitu cha tofauti. Mtakatifu, wakuu wa Uajemi walijua kabisa kwamba Gabrieli anamfuata Dani, sio kitu kingine, kwa sababu hizo hii njia huku kwa Uajemi hatushushagi taarifa kupitia kina Gabrieli. Tukitaka kuwashushia taarifa tunashushaga sisi, ndoto tunashusha sisi, maono tunashusha sisi. Sasa leo anakuja nani? Anakuja malaika wa Mungu wa Israeli, malaika Gabrieli, alafu anashuka kwa Mwebrania anaitwa Danieli. Wakawa wanajua kabisa taarifa njema ikionekana katika anga inajulikana inapoenda.
Hata kama address yake haijafunuka. Na taarifa yote njema ina address. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa yoyote njema ina address, kuna sehemu inaelekea. Na ndio maana ukitamkiwa taarifa njema unatakiwa kuzifunika kwa damu ya Yesu. Mtu ataniuliza, taarifa njema zina address, nani aliwahi kukuambia? Uliona wapi? Kumbuka yule askari mkuu ambaye alimwambia Yesu, hauna haja ya wewe kuja nyumbani kwangu, we sema tu neno na kijana wangu atapona. Yesu aliposema neno, kulikuwa kuna wagonjwa wengi sana kwenye ule mtaa, kwenye ile eneo katika Yerusalemu, lakini upako ulimfuata yule yule. Na alipofika kwake kesho saa 7 mchana, akawauliza watu, kijana alipata nafuu saa ngapi? Akaambiwa alipata nafuu saa 7 mchana jana. Akakumbuka, Biblia inasema akakumbuka, ndio wakati Yesu alipotamka lile neno. Maana yake anointing has an address. Unaweza ukawaambia kabisa upako, nenda Moshi, nenda nyumba namba fulani ya Masawe. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika ule upako ukafika nyumba ile ile, na yule mtu akakwambia ulikuwa kwenye maombezi, basi ulivyoweka ile simu loud nilisikia kama kutetemeka hivi. Nilikuwa nasikia ti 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 na nikaona kama kitu kinaniachia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo malaika alivyotumwa alizuiliwa siku 21, haikuwa kawaida, alikuwa anapambana. Na walipoona maombi yale yanacheleweshwa majibu, akaachiliwa Gabriel, akaachiliwa Mikael, akatengeneza njia, Gabriel akaleta majibu. Vita ilikuwa kwenye anga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiombea anga la eneo lako, ukiombea anga linalotakiwa kupitishia taarifa njema, taarifa zako njema hazikukosi. Na leo tutakuwa tuna maombi hayo tu, niseme ni maombi madhubuti, ni maombi ya tofauti sana ambayo tutaomba taarifa zozote njema zilizokwama zikaachiliwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukawe pia na hayo maombi nyumbani kwamba taarifa zozote njema ambazo zimekwama kwenye anga, jiulize mtakatifu, kuna siku unaambiwa ndani yako kwamba kuna good news inakuja, na unasikia kabisa there is good news, good news. Zinaishia wapi? Zinaishia kwenye anga. Yohana sura ya kwanza. Yona sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9 na wa 10. Yona, kitabu cha Yona sura ya kwanza.
Yona sura ya kwanza.
Yona ameingia kwenye meli ambayo haimuhusu, na alipoingia kwenye ile meli, ile meli ikapata msukosuko. Sasa watu, Biblia inasema kwanza wakaomba, alafu pili wakapiga kura. Kura waliopiga mtakatifu ilikuwa imebase na maombi walioomba. Kwa hiyo kura yao ilikuwa ina uvuvio wa maombi yao, na ndio maana walipopiga kura katikati yao wakagundua kabisa kwamba aliye tofauti katikati yetu ni huyu bwana, hatumjui. Lakini mwanzo wa maombi yetu alikuwa kalala. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tulienda kumwamsha huko chini, tukamwambia, nani wewe usinziae? Amka umuombe Mungu wako, labda atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakamfuata, alafu wakataka kujua address yake. Wakamuuliza kwanza, huu nani wewe? Ni unatoka nchi gani? Lakini pia kazi yako ni nini? Kwa sababu tumepata kujua mabaya haya yanayotupata, wewe ndio sababu. Na utaona Yona alivyojibu chini, alijibu kwamba Mungu wangu ndio Mungu wa anga. Kwa hiyo unavyoona anga limetibuka, bahari inafanya patokee msukosuko, it is my God. My God is responsible. That means my God can cause calmness. Hii injili inaeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu ninayemtumikia anaweza kulifanya anga liwe vile ambavyo anataka kulingana na mimi hapa ambaye mnaniuliza. Kwa hiyo Yona hakutaja jina tu, Yona hakutaja vitu vingine. Angalia kati ya walivyomuuliza na alivyovijibu ni tofauti. Alijitambulisha kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu wa mbingu na nchi. God is good. Utanielewa tunapoelekea. Nenda mstari wa 9.
Yona sura ya kwanza mstari wa 9 inasema, akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Mstari wa 10, ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza alitaja jina, alitaja alipotokea kwamba yeye ni Mwebrania, lakini unaposikia Biblia ya Kiswahili inasema Bwana kwa mataifa yale ambapo alikuwepo Yona alitamka neno Elohim, kwamba mimi namtumikia Elohim. Walipogundua tu wakajua ndio yule Mungu ambaye anaongozana na manabii wake na anaweza kuadhibu kizazi kwa sababu ya mtu mmoja. Kwa hiyo waliposikia vile, Biblia inasema wakaogopa, wakajua kabisa kuna jambo amelifanya sio sawa kwa huyo Mungu wake. Kwa hiyo Mungu amesababisha shehena zetu tumetupa shehena, lakini ni kwa sababu amechafua anga. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa, lakini kwenye familia anaweza katokea Yona mmoja akafanya anga likachafuka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakafanya biashara, biashara zisisonge, watu wakanunua vitu visikae, kwa sababu Yona hajasimama kwenye nafasi na Mungu analizuia anga. Mungu akizuia anga, anatakiwa ainuke mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Yona katika familia amefanya anga limezuiwa na amekufa, inawezekana. Kwa hiyo Mungu akimkusudia mwingine anamuinua kwenye sehemu ya yule Yona, anamuinua na moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo alienda mji mpya kwenye Matendo ya Mitume sura ya 19. Alienda mji mpya akawakuta wanafunzi, akawauliza mmebatizwa ubatizo gani? Wakamwambia hatujui, mmebatizwa kwa Roho Mtakatifu? Akasema hatumjui, hata Roho hatumjui. Akawaongelesha kitu kinaitwa ubatizo wa toba. Hapo ndipo Mungu anamuinua mtu kwenye familia na anambatiza ubatizo wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unajua kwamba kuna watu wakiomba maombi mengine wanaona kama hayaendi, eh? Wao wanaomba toba tu. Na usifikiri kwamba hao watu ni wadhambi, hapana. Hao ndio wameitwa kutengeneza sehemu. Hao ndio watu ambao ndio watengenezaji. Yeye akikaa anajua kuna sehemu inahitaji matengenezo, na hakuna sehemu ambapo nguvu za Mungu zinakaa kwa mtu kama ambapo anaomba toba. God is good. Maombi ya matengenezo ndio maombi ambayo yanafanya anga liwe wazi ama anga lifunge. Kuna watu waliitiwa matengenezo, wao wakaishia kuomba maombi ya vita. Maombi ya vita ni mazuri, lakini hauwezi ukawamaliza mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia imesema, ukisoma kitabu cha Ufunuo kinakataa kitu ambacho unakifanya. Kuna mtu anasema naua mapepo yote, Bwana Yesu asifiwe, naangamiza yote, na wakusanya wote dunia nzima, na walamba wote na moto, anabaki Lucifer peke yake. Hapo umejidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Mandate yako ya kiroho haikuruhusu kufanya hivyo. Utaangamiza wale waliopo katika lile eneo ambalo Mungu amekupa mandate ya kuwaangamiza. Kwa hiyo unapoomba toba, Mungu anahusika pia na kufungua anga, na anga likifunguliwa, taarifa zimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, anga likifunguliwa. Sijui kama umeshawahi kwenda sehemu ukaanza kuomba ukasema, anga zito. Anga linaonekanaje zito wakati kinachoomba ni koo lako? Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kwenda sehemu ukiomba unaona kama unagandamizwa, kama kuna mtu anakuinamisha, alafu kifua kinakuwa kinabana, unasikia pumzi inaisha na unasikia kusema amina haraka. Ukisema Baba katika jina la Yesu, amina, inakuja amina. Mwisho wa siku dakika 5 nikaambia Mungu inatosha, amina, nikalala. Lakini shida ipo katika anga. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoona sehemu ya kiroho kama hii, anga linakuwa jepesi, ni kwa sababu limetobolewa, anga limefunguliwa, limefunguliwa na wana maombi. Na ndivyo ambavyo inatakiwa iwe na nyumbani kwako. Anga likiwa limefunga, ndio unakiri ile kauli kwamba mimi niwaambie ukweli tu, mimi nikiwa YADAH ndo naweza kuomba. Haya ni nyumbani kwangu pazito, si unajua labda ni nyumba za kupanga. Hapana, you can create your spiritual atmosphere. Kuna watu wanasema kabisa kwamba hapa, yani nikijenga kwangu kabisa ndio patakuwa pana atmosphere. Si unajua nitajenga madhabahu alafu nitajenga ya mahali pa juu. Hapana, unajichelewesha. Nenda katengeneze anga sasa hizi, maana anga ni la baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Anga ni la baba yako, anga ni la kwako. Watakatifu, mlikuwa mnasikia zamani wachawi walikuwa wakikatiza juu ya makanisa wanadondoka. Ni kwa sababu gani sasa hizi hatu experience hivyo vitu? Ni kwa sababu wao either cha kwanza wamejua hawakatizi juu ya kanisa, maana anajua wakikatiza hapa wanadondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kingine cha pili ni kwa sababu watu hawaombei anga, watu wanaombea personal needs. Lakini hizo hizo personal needs Mungu anazijibu kupitia anga. Mungu anaachilia information, anapitisha kwenye anga, na information za watu wengi sana zimekwama hapo juu. Natamani Mungu akufungue jicho la kiroho ukaone kwamba kuna taarifa nyingi sana zinatakiwa zikufikie.
Zingine zikifika ni kwa bahati sana, unakuja unakapata ka insight, unasema sasa hizi nimekuwa deep. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatusaidie kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidia ukiwa unaliombea anga, ukamwambia Mungu anga liwe upande wangu. Utaona Hagai alivyoambiwa, akaambiwa kwamba anga limefungwa kwa ajili ya watu fulani. God is good. Zaburi, nenda pamoja na mimi kitabu cha Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na 13. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 na 13.
Daniel sura ya 10 mstari wa 12 na 13 imeandikwa, ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako.
Simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ulipotia moyo wako ufahamu ni pale Danieli aliposoma kitabu cha Yeremia. Danieli anasema mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu, hiyo ni sura ya 9. Niliposoma vitabu nikagundua kwamba kuna majira yamefika. Kwa hiyo pale akaingiza knowledge kwenye moyo wake kwamba I have to pray. Maana yake nini? Unakuja kwenye ibada alafu unasikia maarifa fulani, unasema kumbe ndio maana familia imekwama sehemu fulani, kumbe ndio maana kuna kitu fulani kimetokea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna visiwa kama mnavijua, kuna kisiwa kinaitwa Kome, kuna kisiwa kinaitwa Tambuta. Ukifika kule utaelewa mtakatifu. Nguvu za giza zimetamalaki mno mno kupita kiasi. Watu ni wachawi sana, na yoyote ambaye anataka kufanya maendeleo inabidi atoke Tambuta avuke aje huku Mwanza afanye maendeleo, la sivyo akifanyia kule kule wenzake wanaomzunguka watainuka kumwangamiza. Kwa hiyo kuna sehemu watu hata wakifanikiwa, wazazi wakiulizwa kijana anaendeleaje, wanasema hali yake sio nzuri tu, yuko huko tu mjini, anafanya nini? Anazurura tu. Ingawa hata kama huko mjini una maisha mazuri, lakini maendeleo hayafiki huku, ni kwa sababu anga haliruhusu. Kwa hiyo anga lina uwezo wa kuachilia hata spirit ya competition, roho ya ushindani kwa wale waliokuzunguka wakakuona kama tishio. Ghafla ukianza kuinuka, watu wanaanza kulaani kinyume na wewe ili ushuke. Na ndio maana kuna wengine wanasema basi kulikoni kujenga huko, ni bora nijenge mjini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujenga mjini sio mbaya, lakini lazima maanga yaombewe, kwa sababu sio ndugu zetu wote wanaweza wakaja mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila mtu anaweza kuja huku. Kuna kipindi nilikuwa naombaga, Roho Mtakatifu akanipa insight, akaniambia unapoomba na ukaanza kuona breakthrough ni kwa sababu kwenye anga imeshatokea njia ya maombi yako kupita. Sasa kuna watu wameniomba pasipo maarifa, waombee na wao njia yako itumike kupitisha na maombi yao. Na mimi nakushirikisha hicho leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunawadharau, labda ni mume, labda ni mke, labda ni nani. Unasema ili aliombi alifanya nini? Lakini deep inside kuna muda naye anasema hey, Mungu kama unanisikiaga basi nisikie. Kwa dhambi zangu sijui hata kama unanisikia, lakini naomba unisikie, natamani kubadilika. Kuna kitu mke wangu akikijua itakuwa balaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unibadilishe. Yale yale maombi kwa udogo wake yakifika kwenye anga hayavuki, lakini yanavuka kwa kupitia nani? Yanavuka kwa kupitia mke ambaye ametengeneza njia katika ulimwengu wa roho. Yanavuka kupitia yule partner ambaye amejua leo kwamba ndugu zako wanaweza kutumia njia yako ya kiroho kufikisha hoja zao mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawajatengeneza hayo mashimo kwa sababu hawana moto wa kutosha. Bwana Yesu apewe sifa. Hawana moto wa kutosha wa kutengeneza hiyo njia. Na mtakatifu, njia ikishatengenezwa, maombi yako yanakuwa kama ni kama unamimina asali. Ushawahi kuona hiyo hali? Kuna watu akipiga magoti, Bwana Yesu asifiwe, akipiga magoti akisema Baba, katika jina la Yesu, nguvu za Mungu zinaanza kuflow ndani yake. Akiangalia lisaa limekatika limoja, akisema niendelee dakika 5 nikaoge, anakuta amemaliza dakika 45. Ukishaona hiyo hali ujue anga limekufungukia. Na ndio maana ibada ikiwa nzito tunasema mwinjilisti kaa kule, mwinjilisti kaa huko. Fungua anga, sio ardhi. Anga linahusika na kuleta uzito ama kuleta wepesi, na anga likiwa jepesi ndio hapo ulipopatengeneza inaposhuka taarifa yako njema.
Bwana Yesu asifiwe. Pale pale Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Hoja zenye nguvu ni pale Mungu anapotaka utumie ufahamu, usitumie nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Utumie ufahamu wako kutengeneza hoja zako, alafu akwambie sasa this is not enough. Haya ukiyaleta mbele ya Mungu ni upuzi. Sasa mshirikishe Roho Mtakatifu. Siku tulikuwa kwenye ibada na mtumishi akasema anza kumwambia Mungu chochote unachotaka. Nikasema muda ndio huu. Nikataka kuorodhesha vitu, Roho Mtakatifu akavizuia vyote. Akaanza kuniambia ita tu damu ya Yesu, ita agano na damu, ita agano na damu. Na ita agano na damu, lakini kichwani vinazunguka ninavyovitaka. Nataka niviorodheshe haraka, maana najua kabisa mtumishi anaposema vile anga limeachiwa. Anasema make demands, make demands for the anointing. Na mimi natamka, nataka kutamka vitu vyangu, nasikia damu, damu, damu. Mtakatifu iko hivi. Roho Mtakatifu anajua unavyovihitaji kuliko unavyovijua wewe. Vingi ambavyo unadhani unavihitaji ni vya kupita tu, ama ni vitu ambavyo vitakuwa destructive kwako mpaka utakapomshirikisha Roho Mtakatifu. Yule mfalme ambaye alimchukua mke wa Ibrahim kwenye ndoto aliweza kumjibu Mungu ndotoni kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwanzo sura ya 20 nadhani mstari wa 7. Aliambiwa kwenye ndoto, akaambiwa wewe huu mtu mfu. Akauliza kwa sababu gani? Akaambiwa umechukua mke wa jirani yako. Mule mule ndotoni akamjibu Mungu akamwambia mimi ningejuaje kama ni mke wake? Mimi nimemuuliza akasema ni dada yake. Mungu akamwambia basi mrudishe, huyo ni mke wake, na ndio maana nilikuwa nimekuwazia mema nikaona usimguse nikakujulisha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni conversation ndani ya ndoto. Ni wachache sana wanafanya conversation kwenye ndoto, wakifanya sana sana na ndugu zao waliokufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiamka haukumbuki. Ukiamka haukumbuki, unasema nimeota ndotoni, nimeshikashika maneno hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiachilia madhabahu, kuna kitu ataachilia kwenye hiyo madhabahu ambacho yamkini wewe hauna, ili nitakapokuambia na wewe ukakitapu ukakipate. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kwa sababu ya kuliombea anga, Roho Mtakatifu akinisemesha ndotoni, naamka na maneno yote, naamka mpaka na majina. Nimeandika mengine nayo majina kabisa. Roho Mtakatifu ananiambia kuna hichi, kuna hichi ndotoni. Nikiamka nacho vile vile nilivyokiona nakikumbuka, na namba za simu nasema tena ni ukweli, na namba za simu nazionea ndotoni zingine. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiamka naweza kuicapture vizuri kabisa nikaiandika, lakini nisichelewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikichelewa labda naweza kusahau kwa ubinadamu, lakini navichukua na vicapture. Ndicho kitu Mungu anataka ukajifunze sasa hizi. Mfano, kuna mtumishi alikuwa anafundisha, anasema mimi ninaomba moyoni muda wote. Mimi nilikuwa najaribu nashindwa. Lakini kumbe kuna level ya kiroho Mungu akiendelea kukusogeza, unaanza na wewe kuomba moyoni. Ukifika hicho kipindi utaomba. Kwa hiyo Mungu anaweza akakujulisha level ambayo bado haujafika, ili uanze kutap into the anointing. Maana yake you step into the realm ambayo bado hujaifikia. Ili uweze kuifikia lazima uanze kwanza kuwa na shauku nayo ndani. God is good all the times. Mtakatifu, ukiweza kuomba moyoni at least dakika 5, 10, 25, kuna vitu haviwezi kukaa ndani. Kuna vitu haviwezi kukaa, including mambo ambayo yamekuumizaga nyuma. Hauwezi kuomba moyoni vitu vikakaa, na vikiingia tu ndani yako utajua kwamba kuna system imeseize ndani yangu. Maana I have this prayer life ya ndani, mimi na maombi ya ndani. Haya maombi yameseize kwa sababu fulani kanikera. Kwa hiyo utamtafuta, utaambia fulani, tabia yako kuna siku nitakuminya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nitakupiga. Bora uongee muyamalize, na ukitoka tena unatubia yale maneno uliyoyatumia wakati unamuonya. Ukitoka ile prayer life inaendelea. Unaelewa mtakatifu? Your heart is the prayer room. Naomba ukaombee moyoni kwa jina la Yesu. Naomba Mungu akakusaidia ukaombee moyoni. Sasa shida ni kwamba ukisha master maombi ya moyoni usije ukazaa uvivu wa mwilini, kwamba ukasema nimeshamaliza masaa 4 moyoni. Mfano, jana nimekuwa naomba moyoni kuanzia saa asubuhi mpaka jioni, almost 12 hours. Na nena nasikia ndani, na nena naomba, na nena namuuliza Mungu hichi nini? Ananiambia yes, that is what you prayed for. Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndicho ulichokisikia miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo naipanda hii mbegu ndani yako leo kwa damu ya Yesu. Ninamuomba Mungu akusaidie kuomba kwa ndani, na vitu vingi sana utavijua. Unaweza ukaelekeza haya maombi kwenye macho ukajua shida yangu ipo kwenye mtazamo.
Kwa nini nikiombea macho nakuwa na mzigo mzito sana? Kwa nini nikianza kuombea mama nakuwa na mzigo mzito? Something is coming to my mother. Ukishaanza kuomba hivyo, mtakatifu, usiyapinge maombi yako kwa kutokutii. Ukianza kuombea watu hivyo, ukisikia mzigo mzito, kanyagia hapo hapo, ujue kwamba huyo anahitaji ukombozi. Kuna watu mmeanza kuletewa ndoto za ukombozi. Mungu ananiambia hii wiki yote Mungu anakuletea ndoto za ukombozi. Unasema Mungu hichi ni nini? Lakini hata ukizikusanya unajua kabisa these are dreams of liberty. These are dreams of deliverance. These are dreams to bring my people out of captivity. Zinakwenda kuwatoa ndugu zangu katika uteka. Mungu akusaidie ukazitii hizo ndoto, ukaact upon hizo ndoto, ukawatoe watu katika vifungo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kufunguka mambo ya kiroho, watu wanaweza kakuzani ni mshirikina, lakini nataka nikwambie ulimwengu wa roho uko complicated. Kuna watu wanatembea wako ofisini na wanafanya kazi so effective, lakini wako kwenye viungu, wako kwenye vyupa, na utaendelea kuwalaumu tena. Unavyoendelea kuwalaumu kule kwenye vyupa, ndo wanaendelea kuchochewa. Chupa ikitingishwa, ambia pigana naye, pigana naye, pigana naye. Akirudi nyumbani, labda kwa sababu anakuheshimu na wewe unaomba, lakini kwa mdomo atakupiga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka niwaambie hivi vitu vinaendelea sana kwenye jamii yetu. Nilikuja hapa nikawashirikisha, nikawaambia nilienda mlima wa maombi unaitwa retreat, msituni huwezi kutegemea. Nikakuta vinyago cha kiume na cha kike vimefungwa pamoja na kamba hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mambo yanaendelea mpaka kwa watu wetu wa nyumbani. Tunashangaa mbona hawazi huyu, mbona hawazi? Kuna mtu anatembea na mtu mpaka unajiuliza, we kwa huyu ulifata nini? Bwana Yesu apewe sifa. Uliona nini kwa huyu? Kichwa yako ina nini? Na ukitoka pale unaumia sana, unasema kweli ninavyokuamini na muonekano wako wewe mzuri wewe. Ukitoka pale unaumia sana, sio yeye, ni kile nilichokiona retreat. Bwana Yesu asifiwe. Ni kile nilichokiona mlimani, na nikwambia mtakatifu, nilikiona katikati ya mwamba, nilitoa na fimbo. Kweli nakwambia, mwamba na mwamba umekaa hivi, una uwazi mdogo hivi, yule kinyago yuko ndani. Ukute yule mtu ni bosi, atafika lini retreat kule? Mimi mwenyewe napanda kama mjusi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo milima nilikuwa nakwambia napanda kama mjusi mpaka juu, ndio naenda kuombea kule, nasikia amani moyoni. Nilipovikuta nikavikata kimoja nikakitupa mashariki, kingine magharibi. Kitu kinapofungwa vile, kinachofungwa ni maamuzi, nia, intellect, will and emotions. Nisaidie, intellect, will na emotions ni maamuzi, nia na hisia. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi, nia na hisia zimefungwa, na dalili kwamba hivyo vitu vimefungwa, hauoti ama ukiota haukumbuki. Ujue kuna moja kati ya hivyo vitu vimekamatwa. Watakatifu, kuna kitu Mungu ananifundisha, nataka na wewe ukipate hapo hapo. Unaweza ukawa umeshaachiliwa na mapepo kwa ndani, alafu yanacheza na frequency zako za kiroho za nje. Umeipata hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako hawawezi kukaa tena, na ndio maana you are burning in prayers now, you are burning in holiness, you are burning everywhere, lakini frequency zako za kiroho zile ambazo zinatakiwa zilete taarifa zinakuwa blocked. Kuna mtu aliahidiwa kazi kwenye moja ya mashirika makubwa ya kifedha, na aliyemwahidi akakaa kidogo mpaka siku moja kabla ya ahadi akafa. Umeelewa mtakatifu? Siku chache kabla ya ahadi. Kuna frequencies za adui ambazo ziko very serious kuliko unavyodhania. Watu ambao wanatumwa kukufinance, watu wanaotumwa kukushika mkono wanasogezwa mbali. Wanasogezwa mbali. Hizo ni nguvu za anga, sio nguvu za huko chini, nguvu za kusogeza destiny helpers kwa mbali. Mfano watakatifu, watu hawajaelewa inakuwaje una apply vyuo vitatu afu unaenda sehemu fulani ambayo hukuikusudia, lakini maisha unayoyaishi yanakuwa ni maisha ya kikusudi. Kuna watu hawakutegemea kuwa daa hapa katikati yetu, leo wako daa na wanaishi maisha ya kusudi. Sijui unaelewa? Kinachofanya vile ni anga. Mungu ana fashion maisha kutokea juu, na adui ana distract maisha ya mtu kutokea juu, yeye akiwa chini, kwa sababu ibilisi amefungwa chini. Lakini wanaoratibu uharibifu wanaitwa kings, wakuu wa giza. Wakuu wa giza hawatembei huku chini, wakuu wa giza wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana it is very important to pray for your spiritual frequency. For example, you may be a prophet in this church just like me, lakini hauoni. Hauoni kwa sababu gani? Kwa sababu frequency zangu za kiroho sio zako, lakini za kanisa una share. Kwa hiyo za kikanisa zikiachiliwa unaona, lakini za kwako mwenyewe ukiwa chumbani hauoni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu katikati yetu wameshafunguliwa, nguvu za giza hazipo. Tukisema tumuombee, pepo hazilipuki tena. Lakini sasa hizi Mungu anasema fundisha hili somo, kwa sababu kuna watu wanavuka. Anavukia wapi? Anavuka kwenye frequency za kiroho. God is good. Anga langu, anga lako likafunikwe kwa damu ya Yesu. Anga linalonihusu, anga linalokuhusu likafunikwe kwa damu ya Yesu. Mkuu wa Uajemi ambaye anakupinga awekwe pembeni sasa, kwa sababu umeyajua haya kwa jina la Yesu. Biblia inasema mkuu wa Uajemi alimpinga siku 21, sio siku moja. Ilikuwa ni vita ya muda mrefu, ni majuma matatu. Biblia inasema wanapigana angani. Anasema nina habari za Danieli, anaambia huwezi kupitisha. Ukipitisha Israeli itatoka kwenye Babilonia captivity. Mungu akinipa neema nitakuja kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Israeli ilikuwa kwenye Babilonia captivity for 70 years, miaka 70, uteka wa Babeli. Kuna watu wana ahadi ya Mungu lakini wako katika uteka wa Babeli, na Mungu amemchagua Danieli, wewe hapo ukawatoe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna level fulani ya maisha ukifika, kuna assignment za Mungu fulani huwezi kuzifanya. Kwa hiyo ili uzifikie zile level inabidi hizi assignment zote ziwe zimeisha. Sijui unaelewa? Najua ni pagumu hapo kupakubali, lakini ndivyo ilivyo. Kuna assignment za kimungu huwezi kuzifanya ukiwa level fulani ya maisha. Kwa hiyo ili zile assignment uzifanye, kuna namna Mungu anazileta kwa force kubwa sana ndani yako ili uzikamilishe kabla ya nini? Kabla ya kufika zile level. Na unapoendelea kuzikamilisha, anaendelea kukuinua kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. With all due respect, humu ndani kunaweza kuwa kuna mbunge humu. Amina. Lakini utakapokuwa na ubunge sasa, kuna charity hautakuwa unaenda, utakuwa unatuma wawakilishi. Kwa hiyo mbingu zimedesign, utapitia charity karibuni 100 kabla ya kukalia kiti cha ubunge. Kama hautapambana hapa katikati ukawa unazisubiri charity za YADAH, mimi sina haraka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliambiwa toka kila mwisho wa mwezi, sasa kuna za kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi tunazotoka hizi, wewe unafikiria kwamba ni charity tu za kawaida. No, these are marks, ni kronos naziandaa kwenye ulimwengu wa roho. Ni kronos za kwangu, ni kronos za kwako, naziandaa kwenye ulimwengu wa roho. Hata tusipopiga picha, kuna picha zinapigwa mbinguni. Afu kuna kitu kinaandaliwa mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaandaliwa kidogo kidogo mbinguni. Kuna siku nilikuwa na mtumishi mmoja wa Mungu, tuko Ununio tunatafuta kiwanja cha kanisa hili. Tuko tumezunguka tumezunguka tumezunguka, tukapishana sehemu na mtu mzima. Akamwambia yule mtumishi, ehe, habari? Mtumishi akasema salama. Akamwambia unanikumbuka? Mtumishi akasita kidogo akasema, he, dada kuna shida. Akamuuliza unanikumbuka? Mtumishi hakupani kwa sababu anajua hana baya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Bwana Yesu asifiwe. Akaambia kuna shida dada? Akaambia hakuna mtumishi, ulinifundisha miaka 15 iliyopita. Nilikuwa mwanafunzi wako 15 years ago. Watu ambao uliwasaidia huko nyuma wanajirudia tena huku mbele. Nataka nikwambie kinachohusika na hicho kitu, na ile ilikuwa ni ishara ambayo Mungu alituambia kwamba utapata kiwanja upande huu, upande huu huu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ishara Mungu alikuwa ameiachilia. Watakatifu, kuna ishara zinapita kwenye anga, ni lazima uelewe ili uweze kuziadapt. Kuna ndoto hazipiti popote isipokuwa kwenye anga. Kuna malaika wanahusika na kupitisha only message, au ni jeshi la Gabriel. Wao hawapigani, wanatumwa only for message, wanaleta message kwako. Kumbuka, ili Mariamu apate ujauzito alikuja huyo huyo Gabrieli. Ili Samsoni azaliwe alikuja huyo huyo Gabrieli. Ili vitu vingi sana vitokee, Yohana azaliwe alikuja huyo huyo Gabrieli. Kwa hiyo kuna watu wanatumiwa Gabrieli mpaka leo alete certain information, alete taarifa fulani ili uvuke, lakini bado haujaanza kuelewa, bado haujaanza kuliombea anga. Mungu akakusaidia ukaliombea anga lako kwa jina la Yesu. Kuna mtu anasema aise, vitu vya kuombea mbona vinakuwa vingi? Hukuombea anga, hukuombea ardhi, hukuombea maji, hukuombea. Hapana, iko hivi, unapozidi kupata maarifa, unaponena kwa lugha, unanena katika maarifa ulionayo. Mtu asiye na maarifa ananenea gizani. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie hichi mtakatifu, mtu ambaye hana maarifa, yani yeye anasema mimi nimeokoka, sitaki maarifa, sitaki chochote, nataka kwenda mbinguni. Akishajazwa Roho Mtakatifu akiwa ananena, anakuwa ananena mwisho mwema tu.
Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu ananena kwa lugha kuliko ninyi nyote, lakini ni maskini sana, kwa sababu anachonenea ni mwisho mwema, and it doesn't matter how much you have in your pocket, mwisho mwema uko pale pale, si unanena? Sasa unavozidi kuwa na maarifa, when you are speaking in tongues, kuna muda unanenea anga, na ndio maana kuna muda una declare, unafanya hivi, kuna muda unafanya hivi, unafungua njia, unaachilia moto, unamwambia Yesu, ninaenda Morogoro kesho, maji nitakayoyakuta na yavuvia nguvu zako kwa mamlaka ya jina Yesu. Kumbe ni zile tongues unanena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wataalamu wa theology wanasema neno moja la kiroho limebeba maneno 10,000 ya kimwili. Neno moja la kiroho. Kwa hiyo unavyosema rika moja imebeba 10,000 words of your language. Kwa sababu gani? Lugha ya mbinguni, lugha inavyozidi kuwa imara inakuwa na tafsiri nyingi nyingi. Bwana Yesu asifiwe. In English kuna vitu ambavyo vinasemekana kwa namna moja, lakini kwa Kiswahili tunasema hii maana yake ni hii, ama inaweza kuwa hii, ama inaweza kuwa hii pia. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa ni maana zaidi ya moja, lile neno moja tu ulilosikia rohoni lina maana zaidi ya saba. Kwa hiyo kuna watu wanafikaga hatua, ili itakuja siku nitakayofundisha labda somo la kunena. Kuna watu wamepewa kunena kwa lugha na anaweza akasema ri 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 masaa mawili, akitoka hapo anasema nimepoteza muda. Yaani masaa mawili nasema tu ri ri ri. No, ri ya kwanza na ri ya pili ni maneno 20,000 yamesema vitu tofauti juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Umesema vitu tofauti juu ya maisha yako, na hiyo ndio nguvu ya lugha za uko juu ya jua, above the sky. Bwana Yesu apewe sifa. Huko juu lugha zao ni imara na zina nguvu sana. Sijui naongea na nani, lakini naongea na mtu ambaye atakwenda kuomba isivyo kawaida, ajue kabisa maneno yake ni akiba ya vizazi. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine kama ri moja imebeba 10,000 words. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Wakorinto, ni heri nikanena lugha, ni heri nikaongea maneno 1000 kuliko kunena mara moja mbele za watu. Kwa hiyo Paulo alinena sana akiwa peke yake, lakini akisimama mbele za watu alikuwa anaongea kwa Kiebrania na watu wanaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hii injili inaeleweka kweli? Nasema hii injili inaeleweka. Maombi yanaweza kuzuiliwa kwenye anga based na hatia zilizopo kwenye hilo eneo. Maombi yanaweza yakazuiliwa. Na watakatifu, nitake nikwambie, Mungu anaweza pia kujibu kwa wakati, lakini majibu yakachelewa kama Danieli. Umeshasoma andiko linalofuata? Mstari wa 13.
Danieli sura ya 10 mstari wa 13 inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nikamwacha Mikaeli huko juu pamoja na wafalme wa Uajemi. Kwa hiyo taarifa imeshushwa, lakini vita vinaendelea kwenye anga. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Danieli nabii ambaye anaenda kuwatoa taifa zima kwenye uteka. Na kwa nini theologically speaking watu wanaamini kwamba huyo mkuu wa Uajemi? Maana unajua ukifundisha watu kuna watu wako skeptical, si ndio? Ana question kila kitu. Anasema nani aliyesema mkuu wa Uajemi ni pepo? Labda anaweza kawa ni mkutu, maana Umedi na Uajemi ilikuwa ni miji katika Babeli, Iraki ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini usiamini kwamba huyu mkuu wa Uajemi alikuwa tu ni kiongozi wa kidunia? Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaokoka nilikuwa natamanigi kuwa mkuu wa anga. Nilikuwa najua mkuu wa anga ni kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo ukitoka kuwa mkuu wa mkoa, kweli kabisa, ukitoka kuwa mkuu wa mkoa unaenda labda, maana niliwahi kwenda kufanya project fulani airport kwenye ile control tower, tukakuta watu wanafanya kazi mule ndani, tukaingia mpaka mule tukauliza maswali ile control tower ya airport. Kwa hiyo nilipotoka mule nikawa najua kuna cheo kinaitwa mkuu wa anga. Mpaka nilivyojua wakuu wa anga ni mapepo nikafuta kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nini kinaonyesha kwamba huyu Danieli hakuwa, huyu mkuu wa Uajemi hakuwa mtu? Kinachoonyesha rais ama mfalme kwenye hili taifa muda huo alikuwa Asuero. Amina. Alikuwa mfalme wa Babeli kipindi hicho. I mean nani? Nebukadnezar. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ambaye aliwateka kipindi hicho akawachukua mateka miaka 70. Kwa hiyo kitendo kwamba kulikuwa kuna kiongozi wa kimwili ambaye anamiliki Umedi na Uajemi inaonyesha kwamba mkuu wa Uajemi hakuwa mtu, na ndio maana Mikaeli alikuwa naye angani.
Imeeleweka eh? Imeeleweka watakatifu? God is good. Mungu akitusaidia huku mbele, huko mbele mbele, tutakuwa na chuo cha Biblia. Amina. Kwa hiyo tutakuwa tunafundisha hapa, lakini pia unafundisha na wanafunzi wa Biblia ambao wana question kila kitu. Wanapigia Biblia mistari, wako serious na miwani zao, na ndio maana tunaanza mapema kudefend theolojia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidie itakapoanza hicho kipindi na wewe ukasome uchungaji. Unaweza ukasoma uchungaji ukabaki kuwa muumini. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaitwa ukabaki. Dhumuni la kusoma ni kuielewa Biblia, si ndivyo? Ukaielewe Biblia. Umenielewa mtakatifu? Fungua Waefeso 6:12. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Mungu aende akatuongoze leo kuomba juu ya anga ili information zikaachiliwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni teknolojia. Sasa ninachokizungumzia teknolojia, baadhi yake haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Some technology is invisible, lakini imetengenezwa na watu wanaoonekana. Mfano wake ni nini? Mfano ni mionzi. Hakuna mwonzi ambao tunauona hapa, lakini messages zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nachotaka nikwambie, ndani ya technology kunaweza kuwa kuna demonology. Bwana Yesu apewe sifa. Na hao ndio wanaozuia habari fulani. Kuna watu wakikupigia haupatikani. Watakatifu, hicho kitu nimekiona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wakikupigia watu fulani haupatikani. Kuna kapo ilikuwa kabla haijahamia kanisa hili tukiwa Ngome, katikati yake yeye na mtu wake kuna simu zilikuwa zinaingia na hazijulikani ni za watu gani, simu za kuvuruga, lakini they are calls from the spiritual realm. Mtumishi wa Mungu Moses Kulola aliwahi kupigiwa simu na jini. Alipokuwa anaipokea akasema, akaambiwa na Roho Mtakatifu kemea. Anasema, akasema kwa jina la Yesu, akasikia limeanguka kule nyuma, kule upande wa pili limeanguka, na ile ataki aliyotakiwa kuipata yeye ikawa haijatokea kwa sababu kwa jina la Yesu alilolitaja. Hiyo ni miaka karibuni 20 iliyopita. What about today? Inaweza ikaingia simu ikakudistract na siku yako yote. Inaweza ikazuiliwa simu ambayo ilikuwa inataka kuleta taarifa njema. Kwa wanaoyajua haya watakuwa wameelewa. Kuna watu wanakupigia na simu iko hewani, wanasema haupatikani. Tumekutafuta jana saa 7 kamili. Naongea ukweli, saa 7 mpaka saa 8 nilikuwa nakupigia na simu zangu hizi hapa, naambia huu muda mimi simu yangu ilikuwa hewani. Kinachozuia pale ni nguvu katika anga. Unapoomba zile simu zikarudishwa, zinarudishwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mkikaa kwenye eneo ambalo watu wana maarifa, wanaombea anga, wanasema saa hizi tuombee anga. Unaona ibada inaendelea, kuna watu wanazunguka kule wanaombea anga, wanaombea anga. Watu walio chini ya hiyo subjection, walio chini ya hilo eneo wanakuta taarifa njema hazizuiliki. Watu wanaanza kupokea, watu wanaanza kupokea, na good news zinashuka spiritually and physically. Mungu naye anaanza kuachilia, Mungu anaanza kuachilia. Kuna mtu anasema nilivyoingia tu kanisani nikapata message njema, nikapata kitu fulani, kwa sababu anga liko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anga liko hivi. Yes, kitu kingine, sadaka iko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka unayotoa, sadaka unayotoa ukishika 10,000 ukiwa unadondosha kwenye bobo la sadaka, kwenye bobo la sadaka inayoingia ni 10,000 ya kimwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna malaika wanahusika na sadaka. Au malaika wanachukua thamani. Thamani wanayoichukua ndio sadaka ambayo wewe unaitoa kwa imani. Kwa hiyo imani yako ya 10,000 unayoitoa, imani yako ya 5,000, imani yako ya 20,000 inachukuliwa pale na ile thamani, ndio wale malaika wanapaa nayo. Malaika wakipaa wanapita kwenye ule uwazi uliotengenezwa kikanisa, wanapeleka sadaka mbinguni. Ndio unakuja kusoma Biblia inasema mahali hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwa. Hazina yangu imefikaje mbinguni? Ni kupitia malaika wanaochukua thamani ya sadaka kuipeleka kwa Mungu. Na Mungu anaposhusha baraka hatumii malaika wengine, anatumia wale wale wanapitisha baraka, wanapitisha majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umeelewa, anga linahusika sana na prosperity yako ama downfall.
Anga likifungwa hausikii kutoka kwa Mungu. Anga likifungwa unaanza kutembea na kitu wanaita rejection, kuwa rejected. Unaanza kuwa rejected, unaanza kuona kwamba mbona kama sikubaliki, mbona kama watu hawanioni, lakini kumbe anga limefunga. Ninaomba anga likawe wazi kwako kwa jina la Yesu. Ninaomba anga likawe wazi kwako kwa jina la Yesu. Chochote kinachozuia taarifa njema kwenye simu yako, ninafukuza hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akakusaidie. Watu sahihi wanaokutafuta wakakupate sasa, waliokusahau wakakukumbuke kwa jina la Yesu. Kuna nguvu ya kimamlaka katika anga. Popote unapokaa, Mungu akajidhihirishe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani sana kudhihirika hichi kipindi kuliko kipindi chochote, lakini anadhihirika kwa nani? Kwa mwenye maarifa. Amina. Mungu akajidhihirishe kwako kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akajidhihirishe kwangu, akajidhihirishe kwako, utukufu ukaonekane kwa jina la Yesu. Zaburi ya 91 mstari wa 5.
Zaburi 91 mstari wa 5 inasema, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Hutaogopa hofu ya usiku, kwa sababu ya hawa kuwa giza watakaofanya vita na wewe, wala mshale utakaopita kwenye anga lako kuja kukutanika, kwa sababu nitaweka zuio mchana, hautapigwa. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku nitaweka kitu cha tofauti, hawataweza kukuona. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vita tunazishinda kwa kuwa invisible, sio kwa kupigana. Kama unaliandika hilo liandike moyoni. Kuna vita tunazishinda kwa kutokuonekana, sio kwa kupigana. Kuna vita Mungu zingine atakage upigane, anataka tuwe invisible. Kwa hiyo muda huo maombi yako ni kwamba nisionekane, sitaki kuonekana. Ninapopita kutoka hapa mpaka kwenda Ununio ama ninapokwenda Mbezi, sitaki kuonekana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unajificha in the spiritual realm. Ukishajificha hivyo, wanasema tu amefika. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndivyo hivyo mtu alivyofanya na akavuka salama. Amevuka kwa sababu gani? Kuna kitu kinaitwa hidden wisdom of God, hekima ya Mungu iliyofichika. Mungu akiachilia hiyo hekima, unaweza leo ukaona kama anguko, kumbe ndio inuko lako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakwambia, mwanangu, hapa nyamaza, hapa usijibu chochote utakachojibu utaleta shida, kwa sababu mdomo unawasha ukajibu. Lakini pale Mungu alisema nini? Shuka kwenye gari. And it is a true story. Shuka, mtu akashuka akatembea. Maadui wanatafuta gari, wameacha mtu anayepita kwa mguu, akafika salama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akakusaidie ukatembee na the hidden wisdom of God, hekima ya Mungu iliyofichika. Akwambie sasa hizi ni wakati wa kufungua anga. Unashangaa maombi yako hiyo siku unalifungua tu anga. Maombi ni wekezo. Ukiwekeza lisali moja haujui linaweza kufanya kazi miaka 5, linaweza kufanya kazi miaka 40. Kuna vitu niliviomba kwa siku moja na viona vina manifest kila siku. Ninaomba ikawe hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mnaposikia watu waovu wanatoa nyimbo alafu inavuma sana, anafunguliwa anga. Ndio maana anasema nimetuma nyimbo yangu hewani. Sijui mnaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema nyimbo yangu yani inaenda sana hewani. Yani kila dakika niko hewani. Alafu kuna mtu yuko genuine sana, ana moyo mwema sana, anatunga nyimbo nzuri zina moto, lakini anga limefunga. Kwa hiyo hakuna mtu anasikia. Lakini hata wewe ukisikia unasema hii nyimbo hii watu wangeijua, huyu mtu angefika mbali. Yule amefunguliwa anga. Kinachofungua anga ni damu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo inapoachiliwa damu yoyote pale, inapoachiliwa damu ya Yesu kwenye anga, anga linafunguka, vitu vyako vinaanza kupenetrate. Na muda wa Mungu ukifika, akikupa hayo maarifa, anga lifunguliwe, unaanza kuona vitu vyako vinatokea. Maana yake anga limekubali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unasikia yuko hewani. Na hewani kuna gharama. Mfano vipindi vya kwenye television ama vipindi vya redio vina gharama. Ndio maana wanasema kuwa hewani lisali zima ni 600,000. Na pia kuwa hewani katika Mungu kuna gharama yake. Kuwa hewani nusu saa kuna gharama yake ya maombi ya lisali zima. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama kulivyo na gharama huku kwa kidunia, ndivyo kuna gharama pia katika ulimwengu wa roho. Kuwa hewani kwa Mungu kunahitaji pia gharama. Kwa Kwa hiyo ukitaka news yako itembee, kwa kuwa umelijua hili somo, unaenda kumwambia Mungu, ile interview niliyofanya isipite in vain kwa jina la Yesu. Ninaachilia damu yako. Lisali zima unaomba kwa ajili ya taarifa itakayokuja kwa dakika 2. Mungu akalete taarifa yako njema kwa jina la Yesu. Kwa kuwa somo hili sikulitunga, amenipa Mungu. Nataka nikwambie, nikiwa naandika somo naandika kama siandiki, namsikiliza anachosema. Kwa kuwa amesema yeye, ninaomba ikawe kwako kwa jina la Yesu. Anga likafunguke kwa jina la Yesu. Taarifa njema zikafunguke kwa jina la Yesu. Ndoto njema ukazielewe, ukakapcha huko ndani ya ndoto kwa jina la Yesu. Hagai 1 mstari wa 10. Hagai 1 anza mstari wa 10 na 11. Kitabu cha Hagai.
Hagai 1 mstari wa 10 na 11 inasema, basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi na juu ya milima na juu ya nafaka na juu ya divai mpya na juu ya mafuta na juu ya kila kitu itoacho nchi na juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya kazi zote za mikono.
Haya, wale wa pigia mstari hapo kwenye mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari pale kwenye mafuta, kwamba akaita baada ya kuona dhambi imezidi chini, akaita jua, jua likawa kali. Jua lilipokuwa kali, vitu vikaanza kupanda bei. Bwana Yesu asifiwe. Na mafuta yakapanda bei, na divai ikapanda bei. Ghafla mkashangaa mfumuko wa bei, lakini kumbe sababu ni dhambi katika eneo. Dhambi inapozidi katika eneo, vitu vinaanza kufyatuka hivyo. Kama jua linakuwa kali, mafuta yanapanda bei. Na ni kitu Mungu anakujulisha leo ukaanze kukiombea, kwamba ukiona atmosphere haiko rafiki, sio Mungu anayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu jua linafika mpaka centigrades 40 mpaka 42, 43, si ndio? Jua linakuwa kali mpaka watu wanaumwa vichwa. Sababu ya lile eneo, angalia Mungu anayeabudiwa ili ujue anaye control anga ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambazo zinakuwa na jua kali mpaka watu wanadondoka, mpaka unasikia watu wanapambana sana sasa, mpaka sehemu za kupumzikia barabarani imebidi zipigwe fence, zipigwe roof kwa sababu ya jua la lile eneo. Angalia anayeabudiwa. Ile ni taarifa, it's not a coincidence, not an accident, sio ajali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu kabisa Mungu alisema kwenye Biblia, akasema kwa sababu yenu mbingu zimezuiliwa. Kwa hiyo mtakatifu, ukiwa chini ya mbingu iliyozuiliwa ya wengine, wewe unatoka kwa toba, wewe unatoka kwa maombi ya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Adui hawezi kuona shida kumpa hela mtu ambaye hela yake haimletei shida adui. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hivi kwa sababu gani? Kuna watu katikati yetu ambao wanamuomba Mungu saizi, wapo katika kuomba financial breakthrough na wanaanza kuchoka. Wanaomba upenyo wa kiuchumi na kutamkia usichoke kwa jina la Yesu. Upenyo wako upo, Mungu akakusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Anga katika kipindi cha Hagai lilizuiliwa kwa sababu Mungu aliachilia assignment, akaambia watu jengeni madhabahu. Watu wakaacha kujenga madhabahu, wakaenda kujenga majumba yao. Mungu akasema basi sawa, jua litakuwa kali. Kwa hiyo nataka mtakatifu, kwa kuwa wewe umemjengea Mungu, anza sasa hizi kumwambia Mungu, kwa sadaka ya madhabahu yangu ninaomba anga liachiwe, ninaomba taarifa zangu njema ziachiwe, ninakataa roho yote ya faraka kwenye anga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nchi inaitwa Ecuador ambayo watu walikuwa wanapigwa risasi mpaka 10, 18 kwa siku. Ni sehemu ambayo inaongoza kwa crime dunia nzima. Shida unafikiri eneo ile iko wapi? Shida ipo katika anga. Ardhi ya mahali pale ikinywa damu nyingi, anga linafunga na watu wanakuwa hawana huruma. Huruma ni roho inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ecuador mpaka takwimu zikipungua wanakufa 14 kwa siku moja kwa kupigwa risasi, kwa kupigana wenyewe kwa wenyewe, na ni mpaka watoto wadogo wanafanya hayo matukio. Ni kwa sababu kule watu hawana huruma kama ulionao wewe.
Sio swala la silaha, ni swala la huruma. Ndivyo ambavyo inaweza kuwa kwenye anga la kwenu. Anga lenu linaweza likawa halina watu ambao wanapiga risasi, lakini lina wanafiki wa kutosha wanaologa. Bwana Yesu apewe sifa. Risasi ya Dar es Salaam ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akakusaidie sana mtakatifu, ukajue tunaishi zama ambazo watu wanalogana kuliko huko Ecuador wanavyopigana risasi. Kwa hiyo lazima tukae chini tuombe, tujue kabisa not everyone who smiles at us is a friend. Sio kila anayetutabasamia ni ndugu. Lazima ujifunze kuomba, be vigilant, kwa sababu kipindi tulichopo ni kipindi cha mwisho. Shetani ana matunda yake na Mungu ana matunda yake. Kwa hiyo Mungu akakusaidia wewe uliye tunda la Mungu ukadhirike, maana shetani hawezi kuwa mpinzani wa Mungu. Kumbuka shetani alipompinga Mungu alidondoshwa na malaika. Kwa hiyo levo yake ni Mikaeli, sio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yuko mbali sana. Unapomkompea Mungu na shetani, Mungu anazidi kushuka kwenye maisha yako. Hawezi kutenda katika nguvu za uungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Siku shetani alipokuwa anafanya anguko mbinguni, alijua Mungu ndo atapigana naye. Alikuwa surprised kuona anapigana na Mikaeli. Kwa hiyo anachojaribu kukufundisha Mungu kutoka kwenye pigano hilo, Mungu sio mpinzani wa shetani, wala shetani sio mpinzani wa Mungu. Shetani ana level yake huku chini, ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Don't under any circumstances compare God to Satan. God is good all the times. Usimlinganishe wala usije ukawafananisha ukasema huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Ah bwana, ngoja siku hizi bwana, we acha tu. Unapofanya vile, credibility ya Mungu inazidi kupungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwako binafsi, Mungu akakusaidia ukamrudishia heshima yake kwa jina la Yesu. Mungu akakusaidia ukamrudishia heshima yake. Watakatifu, kumheshimu Mungu kuna riwadi ya tofauti sana. Kumwamini na kumthamini kuna riwadi ya tofauti sana. Unajua hivi vitu vikiambatana na pamoja ndio vina symbolize upendo. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kuishi na mtu anakwambia tu neno nakupenda, lakini hana kitu chochote anachofanya? Anasema yani mkiwa pamoja akwambia nakupenda sana, lakini hajali, hathamini na haheshimu. Unajua inavyouma. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Wakristo tunavyomuumiza Mungu. Tunamwambia tu neno nakupenda basi, lakini hakuna kujali, hakuna kuthamini, hakuna kuheshimu. Lakini hivi vitu vitatu vikiwa pamoja ndio vina prove upendo hata usiposema. Kwa hiyo Mungu anataka watu kwanza wanaojali, pili wanaomthamini, tatu wanaomheshimu. Ukimheshimu hivyo kuna vitu vinafunguka tu. Kuna watu wanauliza, tumejifunza mambo mengi sana, sasa majibu ya yote ni nini? Ni roho ya uchaji. Roho ya kumcha Mungu inafungua milango yote. Roho ya kumcha Mungu inafungua milango. Yesu akuliombea anga, anga la Yesu lilifungua. Kwa nini Mungu anakuletea maarifa haya YADAH? Kwa sababu wewe kweli ni mtakatifu na ni mchaji, lakini anga linafungwa na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23. Kumbukumbu 28:23. Kimbia.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23 imeandikwa, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24 malizia.
Mstari wa 24 inasema, Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio baraka unayosoma hapo, hiyo sio baraka. Hiyo ni laana inayotoka na kutokuwa msikivu na kutokuwa na ibada. Mfano, umesikia kuna watu wanachimba madini na wanapata fedha mno. Namjua mtu ambaye alikuwa akichimba madini, ambaye nimeishi naye mtaa mmoja, Bwana Yesu asifiwe, akichimba madini na akipata fedha nyingi sana, lakini hakujenga. Kwa sababu gani? Unaweza ukapata fedha kama hauko connected na ibada, huna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mateso yako yanakuwa ndani ya fedha yako. Na ndio maana wanasema any human being must worship something. Lazima uwe na ibada. Sasa Biblia inasema mbingu yako itakuwa shaba, ardhi yako itakuwa chuma. Hii ni laana kwa mlimaji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni laana katika anga kwa mlimaji, kwamba utakapolima sitanyesha mvua kwa sababu hatuna mawasiliano wala sikukutuma ulime, na utakapopanda chini ni kama umepanda kwenye chuma, hakitamea. Mungu anaongea hivyo kwa sababu gani?
Anasema wana.
Alishawaona mbele kwamba wakiingia kwenye taifa la Israeli watamwacha. Kwa hiyo akawaandikia mapema kwenye Torati kwamba mtakaponiacha haya ndiyo yatakayowafuata.
Bwana Yesu asifiwe. Hichi ndicho kitakachotokea mtakapokaa mbali na mimi. God is good. Mungu akakusaidia mtakatifu. Kama anga lilikuwa shaba, likaachie leo kwa jina la Yesu. Mvua ya baraka ikakunyeshe kwa jina la Yesu. Mvua ya taarifa njema ikakunyeshe. Wacha nikwambie, kama utakuwa na uwezo wa kutuma shuhuda, tunaomba hii shuhuda Jumapili. Kuna watu na waona wanaenda kupata habari njema isiyokuwa kawaida. Tunaomba ukatushuhudie kwamba zile habari njema zimetoka kwenye ile ile ibada. Wakati unatoka tu hapa, hiyo habari njema ikufate nyuma kwa jina la Yesu. Hiyo habari njema ikawe na wewe kwa jina la Yesu. Madhabahu haidanganyi wala haifanyi entertainment. Ukifanya hivyo nguvu ya Mungu itakuacha. Kwa hiyo nakwambia ukweli kwa jina la Yesu, I see good news coming, kwa sababu umeshaamini katika anga kwamba unaweza kulimiliki. Hata wakati mtumishi anafundisha, unamwambia Mungu, nifungulie anga, lifungue anga kwa jina la Yesu. Yesu alipotoka kubatizwa, anga likafunguka, akashuka Roho Mtakatifu kama anavyoshuka sasa hizi, akatua juu ya Yesu, na sauti ikatoka kwenye anga ikasema, huyo ambaye amebatizwa nimemkubali, huyo ambaye amebatizwa ni mwanangu, nina mahusiano naye. And guess what? Huyo ndio atakayewaletea liberty. God is good. Huyo ndio atakayewaokoa na ndiye ambaye nimemchagua. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema anga likatoa sauti, akaambiwa huyu ndio mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Siku ile nikwambie, aliyesikia alisikia Yohana peke yake. Yohana peke yake ndio huyo ndo ameandika. Yeye ndo alisikia. Lakini siku anapoingia Yerusalemu kwenda kusulubiwa, walipoimba hosana hosana hosana, sauti walisikia watu wote. Biblia inasema kila mtu alisikia. Wengine wakasema ni ngurumo, wengine wakasema jamaa kasemeshwa bwana. Walisikia watu wote. Mungu anataka aachilie hiyo sauti, wasikie watu wote kwamba umechaguliwa. Mungu akawasikizishe watu wote kwa jina la Yesu. Nasema wakasikilizishwe kwamba umetofautishwa. Ninaomba anga lako leo likawe jepesi sana utakapoomba. Anga lako likawe jepesi sana utakapokuwa unafunga. Watakatifu, usifunge kama umechomwa kisu cha tumbo. Katika jina la Yesu Kristo, funga zako zikawe nyepesi. Anga likifungwa, ukifunga unakuwa kama umeumizwa kwenye tumbo mpaka unainama, mpaka uso unakunja, kwa sababu anga ni zito. Lakini anga likiwa jepesi, funga zako haziwi na njaa, ni uchovu tu wa kibinadamu. Ninaomba Mungu akakusaidie katika funga, akakusaidie katika kuomba kupitia jina la Yesu Kristo. Anga likafunguke, hizo taarifa zilizofungwa zikaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo. Taarifa zako ziachiliwe kwa jina la Yesu. Ribosaka mandoroboshaka rika mandorobosika rabakoria shata rama shete rebokoria. Marko rika Marko 1:10-11. Fungua moyo wako, Mungu anahudumia watu wake. Koria masika rabokoria. Yes.
Marko sura ya kwanza mstari wa 10 na 11 imeandikwa, mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake.
Yes.
Na sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe.
Yes. Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Inamisha kichwa chako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya somo lako hili. Ninaomba ukalithibitishe kwa uweza, ukalithibitishe kwa nguvu, ukalithibitishe kwa matokeo, ukalithibitishe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaachilia damu yako juu ya kila mmoja anayekwenda kuingia kwenye maombi ya anga. Tutakapoliombea anga Bwana, tunalinunua sasa kwa damu ya Yesu, kwa kuwa sisi tumefanyika makuhani pamoja na wewe. Ninaomba Bwana, spiritual power of purchase ikaachiwe juu yetu, purchasing power in the realm of the spirit. Nguvu ya manunuzi ya ulimwengu wa roho ikaachiliwe juu ya vichwa vyetu na juu ya mikono yetu. Wengine wakanunue afya, wengine wakanunue liberty ya kila namna kupitia damu takatifu ya Yesu Kristo. Ninaomba haya nikiamini kwa njia ya damu ya Yesu. Ninaomba haya nikiamini kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ninaomba haya nikiamini kwa damu yako takatifu Yesu, kwamba tunakwenda sasa kuomba isivyokuwa kawaida. Tunapoomba Roho Mtakatifu, tunatamka kwa jina la Yesu, mamlaka yako ya ajabu ikatue juu yetu sote kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka yako ya ajabu ikatue kwenye maanga yanayotuhusu, kwenye nyumba tunazokaa, katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachozuia Kikashindwe kwa jina la Yesu. Kuna mamlaka zinaachiwa, watu wako wataota prophetic dreams. Zile ndoto za kinabii ambazo Mungu umeweka kwangu, ninaomba pia zikawe na kwao. Ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hizo nguvu za kinabii, hizo nguvu, hayo mafuta ya kinabii ambayo Mungu umemimina kwenye madhabahu hii yakamiminike na kwao. Ninapotamka kwamba kuna kuomba moyoni, wakakiexperience hicho kitu usiku wa leo, wakakiexperience hicho kitu kwa damu ya Yesu Kristo. Yes Lord. Yes.